A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Alhamdulillahi alladhi manna alaina bini'matil islam. Ama ndugu zangu wasikilizaji wetu katika chaneli hii, chaneli yetu, walillahi alhamdu, leo insha Allah tuende tukajifunze jina zuri kabisa miongoni mwa majina yenye kuleta amani katika sehemu, ambalo si lingine bali ni jina la Albari'u. Albari'u ndilo jina ambalo leo tunakwenda kulitazama na kuweza kuchunguza jinsi gani linavyoweza kufanya kazi na namna gani litaweza kutusaidia katika hali ya kutuvusha katika kheri ambayo tunayoitafuta ya Albari'u. Lakini pia vile vile naomba tuingie moja kwa moja kuweza kulitazama jina hili. Jina hili lina uzito wake ni 213, 213. Lakini jina hili pia maana yake, miongoni mwa maana za majina, basi maana yake ni aliye mwenye kuanzisha mambo, yani kutoka kukosekana mpaka kupatikana. Huyu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye mwenye kuanzisha mambo. Na vile vile kwa kuwa Mungu ndiye mwenye kuanzisha mambo, maana yake yeye ndiyo kila kitu, yani chochote unachokiona kimeanzishwa na yeye, na wala usije ukalaumu ukasema kwa nini hichi kimekuwa hivi, kwa nini hichi kimekuwa hivi. Vitu vyote vimeanzishwa na Mwenyezi Mungu. Na hili jina linapatikana katika aya ile ile ambayo tumekuwa tukiisoma iliyowasilisha jina Al-Khaliq, basi hata Al-Bari inapatikana katika aya hiyo ambapo Mwenyezi Mungu anasema huwallahu al-khaliqul bari'u al-musawwiru lahu al-asmaul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardh wa huwa al-azizul hakim. Huwallahu al-khaliq al-bari'u, huwallahu al-khaliqul bari'u المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Hiyo ndiyo aya ambayo inasimamia jina Albari'u. Sasa aya hii ndiyo iliyobeba jina Albari'u, lakini pia na majina kadhaa kama Almusawiru, Albari'u, Almusawiru na kadha wa kadha. Lakini pia jina hili Albari'u ni katika majina mazuri ya kuweza kutengeneza mambo mazuri mazuri. Na pia kama tulivyosema, jina hili limetajwa katika hii aya ambayo tumeisoma sasa, lipo hapo. Lakini walillahi alhamdu, anayetakiwa kulisoma jina hili anatakiwa awe ni mtu mwenye kujinyenyekeza pia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jinyenyekeze kwa Mungu, jikurubishe kwa Mungu, jisogeze mbele ya Mungu, jiweke karibu mbele ya Mungu. Hapa tukiwa tuna maana kwa kufanza ibada za Allah na kuweza kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha yaweze kufanyika. Lakini pia naomba niseme maneno mawili kidogo kabla ya kuendelea na hii mada. Wapo baadhi ya watu ambao wametoa ushauri katika WhatsApp. Wapo watu wametoa ushauri. Baadhi ya watu wamesema kwamba ustadhi, tumekuwa tukikimbizana sana na maisha. Baadhi yetu sisi tumekuwa tunasikia faida yako ya majina haya, lakini hatujui tutayafanya muda gani kwa sababu tuko bize na maisha. Mmoja wapo akiwa katika mji wa Marekani anasema hatuna muda kabisa huku Amerika, Muda wote tuko very busy na maisha yetu ya kazi, tunaunganisha makazi ya hapa na pale. Basi huyo kanieleza. Lakini pia mmojawapo akiwa katika nchi za Arabuni pia naye ameniomba akaniuliza, ustadhi, unaonaje uweze kutusaidia baadhi ya majina uwe unatusomea wewe, yani baadhi ya dua uwe unatufanyia wewe, unatufanyia dua kulingana na majina yako, na pengine kama kuna vya kwako vingine vya kuweza kuongeza. Ametoa ushauri huyu, yuko Arabuni. Lakini pia ni mseme mwingine ambaye yeye alitoa ushauri pia akiwa hapa hapa Tanzania. Yeye alisema yuko Dar es Salaam hapa, alisema kwamba ustadhi, mimi natamani sana kufanya jina fulani ambalo umelitaja, lakini binafsi yangu naona kama sitaweza kulingana na mishemishe nilizokuwa nazo, na wewe umesema itasomwa mara idadi kadhaa kwa muda fulani, sasa mimi nitaweza vipi hichi kitu? Je, hamna namna nyingine ya wewe mwenyewe kuweza kunifanyia? Ninakuomba wewe mwenyewe unifanyie, alafu mimi nikupatie sadaka tu ya wewe kunifanyia hicho kitu, mimi nikatasadaq juu ya hicho ambacho ninachokuomba unifanyie. Unaonaje ustadhi, ukanisaidia katika hilo? Kwa hiyo sasa biidhnillahi alkarim, mimi nimefikiria na nimepanga na nikaona nifanye kama ifuatavyo. Kitu ambacho nimeona nikifanye ni kwamba yoyote yule ambaye atakayekuwa anataka tumfanyie direct, tumfanyie hili jambo, tunaweza tukalifanya, lakini akifanya yeye ni bora zaidi kuliko akifanyiwa. Japokuwa akifanyiwa pia haina shida, lakini tunasisitiza kwamba afanye mwenyewe, itakuwa ni bora zaidi kuliko akifanyiwa. Sasa insha Allah, kwa yeyote ambaye anatamani kuweza kufanyiwa hili jambo, basi si vibaya kama endapo atawasiliana nasi halafu tuweze kumfanyia kwa kutupa majina yake matatu, jina lake, la baba yake na la babu yake, na kisha kuna baadhi ya vitu ambavyo pengine anaweza akavifanya, mathalan kama baadhi ya vitu vitendea kazi kulingana na kulifanya jina husika ambalo yeye anakusudia aweze kufanyiwa. Tunaweza tukahitaji baadhi ya vitendea kazi kama vile ubani ama udi na mambo kadha wa kadha, na si vitu vya kutisha sana, wala sio vitu vya kustaajabisha, wala sio vitu ambavyo labda vitamfanya mtu akashindwa kufanya hichi kitu. Ni vitu vidogo vidogo tu kama vile udi, ubani, basi inaenda kama hivyo. Kwa hiyo yoyote ambaye atakayetamani labda kufanyiwa hichi kisomo akatoa sadaka kwa sababu ya kufanyiwa kitu hichi, basi sisi hatuna kinyongo katika hilo, tuko tayari kuweza kumfanyia, na vile vile tuko tayari kuweza kulishika jambo lake. Lakini pia vile vile kama jinsi ilivyokuwa tumeshika baadhi ya mambo ya watu wengi ambapo tunakuwa tukiwafanyia, lakini naomba hili lisiwe sana, isiwe hivyo sana, yani si kila mtu ategemee sana kufanyiwa na sisi, kwa sababu kama kila mtu atataka tumfanyie sisi, maana yake tutakuwa tuko jam sana, tutakuwa tumebanwa na mambo mengi, dua za watu wengi zitakuwa ziko mikononi mwetu. Sasa mwisho wa siku tutashindwa kufanya baadhi ya mambo yetu kwa sababu ya kukamata dua za watu wengi. Hili naomba lisijitokeze sana, ijitokeze tu kwa dharura kwa watu wachache ambao pengine watakuwa ni mmoja mmoja kulingana na hali zao labda za kiafya au hali zao za ubize sana, wanashindwa kuweza kulitekeleza jambo hili. Basi insha Allah tunaomba hawa ndio wao watafanyiwa kitu hichi, lakini waliobakia naomba insha Allah tuweze kujitahidi kufanya sisi wenyewe. Hii itakuwa ni bora zaidi na ni kheri zaidi kuyafanya mwenyewe kuliko kufanyiwa. Yapo mambo ambayo unaweza pia ukafanyiwa, lakini si Mambo kama haya. Haya mambo ipendeze zaidi watu wafanye wenyewe. Ikiwa utafanyiwa basi iwe ni kwa dharura sana insha Allah. Lakini pia sasa tukiendelea, kabla pia ya kuendelea, naomba kwa wewe ambaye bado haujabonyeza alama ya kusubscribe, bado hujabonyeza alama ya kusubscribe katika channel yetu, nataka nikwambie kwamba hili ni darsa, hili ni darsa maalumu kabisa. Si tunasema ni channel, lakini ndiyo channel ya darsa. Darasa hili tumelianzisha rasmi kwa sababu ya kufundisha vitu sahihi vyenye uhakika visivyokuwa na ujanja ujanja wala uongo uongo. Tumeona watu wengi wamekuwa wakienda kwa wataalamu mbalimbali na kuweza kufanyiwa vitu vingine ambavyo sio sahihi. Kwa hiyo tukaona ni bora tuanzishe mafunzo ya watu kujifanyia wenyewe shughuli zao, mambo yao wajifanyie wenyewe. Kwa hali kama hii, biidhnillahi alkarim, ndio tunakwenda sasa leo kufafanua jina Albari'u. Hii Albari'u uzito wake tulisema ni 213 kama tulivyosema, lakini utendaji wake sasa kwa yoyote yule ambaye atakayelisoma hili jina Albari'u akakithiri kulisoma jina hili, basi Mwenyezi Mungu atamletea amani nyumbani kwake, na pia ataondoa mizozo, kelele pamoja na magomvi katika nyumba yake, aidha katika familia yake. Hivyo basi tunawashauri watu wote waweze kutumia jina hili la Albari'u kwa kulisoma Allahumma ya Bari'u, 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 Allahumma ya Bari'u. Utasoma hivyo hivyo mara idadi ya 213. Soma mara 213. Ukishasoma 213, lakini jitahidi angalau utakapokuwa unasoma hii Bari'u, soma katika kila muda wa sala. Kila utakapokuwa unasali, ukianza subhi utasoma 213, dhuhuri utasoma 213, laasiri utasoma 213, maghrib pamoja na isha zote utasoma 213. Ni baada tu ya kumaliza kuswali. Kwa hiyo utakapokuwa umesoma 213, kisha utamswalia Mtume mara 11. Lakini hii utaanza vipi? Utaanzia idadi ndogo, utaanza ile tatu, utasema Allahumma ya Bari'u, Allahumma ya Bari'u, Allahumma ya Bari'u. Umemaliza. Kisha utamswalia Mtume kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, mpaka ufikishe mara 11. Utamsalia Mtume mara idadi ya 11. Kisha ukishafikisha mara 11 katika hali ya kumsalia Mtume, utarudi tena hii Allahumma ya Bari, tumesema 211, utaenda 213, utakwenda kuichukua ile 10 inayofuata. Unaanza idadi ndogo, unakuja idadi inayofuata kubwa kubwa, unakuja idadi inayofuata kubwa zaidi. Kwa hiyo utasoma idadi inayofuata, na idadi inayofuata itakuwa ni namba 10. Utasoma sasa mara 10, Allahumma ya Bari'u, Allahumma ya Bari'u, Allahumma ya Bari'u, mpaka kutimiza mara 10. Ukishatimiza mara 10, alafu utakwenda tena utamswalia Mtume mara 11. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Mara ngapi hiyo? Mara 11. Kwa hiyo hapo utakuwa umemswalia Mtume mara 11, alafu kisha utashusha maelezo yako. Maelezo yako ni kwamba utamueleza Mungu, ya Rabbi, e Mola wangu, Na kuomba uitulize ndoa yangu. Labda mfano wewe una mumeo, utamwambia Mungu akutulizie mume wako, amtulize mumeo, amuondoshe matatizo, amuondoshe dhiki na shida, amuondoshe ukali na ukorofi, amshushe kabisa, apate kutulia na apate kuwa safi na salama. Na kama wewe ni mwanamume unaomba kwa ajili ya mkeo, utamwambia Mungu, ya Rabbi, na kuomba umpunguze mdomo mke wangu, asiwe na maneno mengi na mdomo sana, awe mstaharabu, awe mtulivu, awe mwenye hekima na adabu, ya Rabbi, ili mradi tusipate kugombana mara kwa mara. Kwa hiyo utamuomba Mwenyezi Mungu kila utakapokuwa ukimsalia Mtume, utasema maneno hayo ili Mwenyezi Mungu aweze kuondosha dhiki na zahma kupitia katika mdomo wa mwenza wako ambaye amekuwa akikuletea kelele za hapa na pale kwa ajili ya kukukera. Kwa hiyo utayafanya hayo insha Allah biidhnillahi alkarim, utakuwa umeweka nia zako kwa staili kama hiyo. Kwa hiyo basi, kwa hali kama hiyo, nitaomba insha Allah tuweze kulitumia jina hili kwa kudhibiti kelele na matatizo ndani ya nyumba. Lakini pia zipo nyumba ambazo sio mume na mke tu peke yake, automatically zenyewe zinakuwa zina mizozo. Inawezekana mtu akawa anaishi na wifi zake, lakini hana amani katika nyumba yake. Wifi wamekuja wamemkuta kaka ndo kashamuoa yeye, basi mawifi na wao wana tabu, mawifi wana shida, mawifi wana matatizo, mawifi wanataka muda wote wamsumbue sumbue ndugu yao, aidha mke wa kaka yao. Basi wewe utakachokuwa unakifanya ni kuweza kumwambia Mwenyezi Mungu, kumlalamikia Allah. Mlalamikie Mungu, mwambie Mungu Allahumma ya Bari'u, muombe Mwenyezi Mungu kwa jina hilo kwa idadi ya 213. Basi utakwenda kuondoa mizozo ya mawifi na mtaendelea kuishi kwa mahaba na kupendana. Watakupenda mawifi zako na wewe utawapenda, na amani itapatikana ndani ya nyumba. Lakini pia wapo watu mizozo ya ukiondoa mawifi, kunakuwa kuna watu hawaelewani katika nyumba. Kutokuelewana katika nyumba nikiwa na maana kwamba nyumba moja inaweza ikawa baba na watoto, sio lazima awe baba na mama au mama na baba. Inawezekana baba, mama na watoto wote, nyumba iko tafrani, haisikilizani, haielewani. Kwa hali kama hii, basi tumia jina hili mara idadi yake kama tulivyoeleza, biidhnillahi alkarim, maelewano yatapatikana katika nyumba na utulivu utapatikana katika nyumba insha Allah. Lakini pia kuna nyumba zingine watu wanaelewana vizuri kabisa, lakini tatizo ni nyumba yenyewe ndio ina majanga, nyumba yenyewe ndio ina matatizo. Haiishi kila siku makreki, haiishi kila siku kupitiwa na janga hili, mara maji sijui yameharibika, mara umeme sijui umeharibika, mara nyumba, yani nyumba inakuwa na mambo mengi mengi, wakati nyumba zingine zimetulia. Basi nyumba hii haiishiwi kila mara tumemuita fundi kurekebisha mageti, mara kumetoka geti tumemuita fundi kuja kurekebisha mlango, mara tukatoka fundi kurekebisha mlango tumemuita fundi kuna kreki limetokea, imetoka kreki, mara tumemuita fundi sijui juu tunasikia siku na bati linagonga gonga. Yani kila siku nyumba inakuwa haiishiwi na matatizo, haiishiwi na majanga. Basi kwa hali hii fanya juhudi, kwa sababu wapo mashaitani wa kijini wabaya ambao hukaa katika nyumba na kusababisha matatizo ya hapa na pale katika nyumba husika. Nitakachokuomba, fanya jitihada ya juhudi ya kuweza kuisoma jina hili mara idadi hiyo. Wakati unalisoma jina hili utachanganya na matatizo ya nyumba, magomvi ya nyumba, pamoja na matatizo mbalimbali katika nyumba yako, nyumba yenyewe pamoja na watu wa ndani ya nyumba hiyo. Insha Allah biidhnillahi alkarim, Mwenyezi Mungu atafanya sahali, nyumba yako itakwenda kuwa na amani pamoja na salama katika nyumba hiyo. Sasa twende katika jambo lingine tena. Jambo lingine tena, aidha pia mwenye kulisoma jina hili, basi jina hili akalisoma kazini kwake. Kwa wale watu ambao wako makazini, we umeajiriwa, unafanya kazi katika kampuni, unafanya kazi katika shirika fulani, aidha unafanya biashara dukani kwako, Sehemu yako ya kufanyia biashara, alafu kukawa tafrani, mathalan hauelewani na wateja baadhi wanakukera, au wateja baadhi wanakuona wewe hauna maana, wanakuwa wanakudharau, wanakuwa hawapendi kuja kununua bidhaa zako, basi soma jina hili biidhnillahi alkarim, ili utengeneze amani baina yako wewe na wateja uliokuwa nao. Lakini sio hivyo tu peke yake, bali hata katika makazi, mathalan kazini, mtu kaajiriwa, bosi wake anakuwa haelewani naye vizuri, basi tu ili mradi siku zinakwenda, lakini yeye na bosi maisha hayako sawa sawa. Sasa kinachotakiwa ni kulisoma jina hili huku unatia nia kama tulivyosema. Utaanzia mara tatu, yani 213. Utaanza mara tatu, kisha utamsalia Mtume mara 11, utakuja mara 10, kisha utamsalia Mtume mara 11, utakuja katika hizi 200 utasoma mara 100, halafu utamsalia Mtume mara 11, halafu utamalizia mara 100 nyingine na utamsalia Mtume mara 11. Hili jambo biidhnillahi alkarim, kama wewe unamfanyia bosi wako au unamfanyia wateja wako ambao wanadili nao katika kazi zako, basi biidhnillahi alkarim utaondoa mzozo dhidi ya wewe na bosi wako, utaondoa mzozo dhidi ya wewe na wateja wako, utaondoa pia mzozo dhidi ya wewe na wafanyakazi wako. Inawezekana pia wafanyakazi wanakusumbua, wanakuletea kashikashi za hapa na pale, basi soma dua hii ili uende ukaondoe mizozo baina yako wewe na wafanyakazi ambao wamekuzunguka, ili mradi ipatikane suluhu, wasiweze kukuletea shida, dhiki na majanga. Kwa hiyo kwa kulizingatia hili insha Allah na kulifanya dua hii na kulitumia jina hili insha Allah biidhnillahi alkarim, utakwenda kuondoa mizozo yote hiyo ambayo tumeielezea insha Allah biidhnillahi alkarim. Kitu kingine ni kwamba kwa yoyote yule ambaye atakayekuwa amedili na kulisoma jina hili, basi pia yule ambaye ana maradhi, mtu ambaye ana maradhi lakini maradhi yake yamefikia hatua yanamkosesha amani, anakosa amani katika maradhi yake, basi mtu huyu pia naye alisome jina hili. Lakini huyu mtu mwenye maradhi sio lazima asome kila idadi, kila muda wa swala. Huyu mtu mwenye maradhi anaweza akalisoma jina hili siku moja tu, atachagua mwenyewe, atasoma usiku au atasoma asubuhi au atasoma mchana, usiku, asubuhi, yote na yote ataamua mwenyewe atakavyofanya. Utasoma mara idadi ya kama kawaida tulivyosema ni 213. Lakini 213 hii na wewe pia utafanya kila idadi ndogo utamswalia Mtume mara 11. Lakini sasa kwa wewe mwenye maradhi utamswalia Mtume kwa ile swalatul Ibrahimia. Ile salatul Ibrahimia ni ipi hiyo? Maanake utasema Allahumma ya bari'u, Allahumma ya bari'u, Allahumma ya bari'u mara tatu, hiyo ya kwanza. Halafu utasema mara 11 kumswalia Mtume katika salatul Ibrahimia, utasema Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hii ni jina pia, hii ni salatu ala nabi ya Ibrahimia. Utaisoma hiyo mara 11. Kisha ukishamaliza kuisoma hiyo mara 11, alafu utaweza kumaliza kwa utaendelea tena na 10 zinazoendelea, alafu utasoma tena salatul Ibrahimia mara 11, alafu utakwenda tena katika zile 200 zilizobakia mbele, utasoma 100 ya kwanza, utamsalia Mtume tena kwa salatul Ibrahimia mara 11, alafu utakwenda kumalizia ile 100 ya pili, na kisha utamsalia Mtume mara 11 katika salatul Ibrahimia. Lakini hakikisha Kila utakapokuwa ukimswalia Mtume kwa hii salatul Ibrahimia, ukishamaliza ndio unatia nia yako, unamueleza Mungu, ya Rabbi, niondoshee maradhi yangu haya yanayonisibu, maradhi ambayo yamekuwa yanakukosesha amani ya moyo, amani ya nafsi. Basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala, atakuondoshea na maradhi hayo, na ikiwezekana kama Mungu hatoyaondosha maradhi hayo, basi Mwenyezi Mungu atakuletea mtu haraka sana wa kuja kukutibia maradhi hayo, tena mtu ambaye atakuwa ni mtu mwepesi kabisa. Maana kuna watu wengine ni watu wagumu, unamwambia mtu nataka unitibie, nataka unishughulikie, prosesi zake zinakuwa nyingi, mambo yanakuwa mengi, mpaka huyo mtu kuja kufika hapo mmeshachukua muda mrefu kweli kweli kuanza kutafutana. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atakuletea mtu wa haraka sana ambaye hana mambo mengi biidhnillahi alkarim, na mtu huyo atakutibia ugonjwa wako huo uliokuwa nao na utakuwa safi na salama. Hata kama ni maradhi yale yaliyoshindikana, basi wewe soma tu hiyo dua, utastaajabu Mwenyezi Mungu atakutafutia solution ya kukuletea mtu ambaye atakayekuwa ni tabibu wako, aidha kukupa njia nzuri ya kuweza kufanya katika ugonjwa uliokuwa nao insha Allah biidhnillahi alkarim, na mambo yatakwenda safi na salama. Lakini sasa hebu naomba nikwambie maneno haya biidhnillahi alkarim, kwa yoyote yule ambaye atakayekuwa yupo katika darasa zetu, anasikiliza zaidi darasa zetu na kuweza kuzifanyia kazi, tunaomba kwanza, jitahidi sana uwe una kalamu, jitahidi sana uwe una notebook yako au chochote kile ambacho kitakachokufanya uandike hizi darasa ambazo tunazokuwa tunazifundisha. Wapo baadhi ya watu wametutafuta katika simu, alafu wakatuuliza maswali ambayo majibu yake yapo katika haya haya majina ambayo tumekuwa tukiyataja. Ya unakuta pengine jina la kwanza ambalo tumeanza nalo ndio majibu yake yote yapo humo, na mtu kauliza swali hilo. Basi tunakuomba hebu jitahidi kuwa una noti, kwa sababu kuna mtu anapiga simu anasema, Ustadh, mimi nimekuwa nikisikiliza mada zako zote tangu umeanza, lakini na shida hii na hii, je, nitasoma jina gani? Tunamwambia hebu sikiliza jina la pili, au sikiliza jina la kwanza, au sikiliza jina la tatu. Kwa hiyo hebu naomba insha Allah kwa wale wote ambao wamekuwa ni wanafunzi wetu katika darasa letu, insha Allah wafanye jitihada ya kuweza kunukuu hizi darasa zetu, wawe wanaandika katika notebook zao, ili mradi watakapokuwa wanahitaji marejeo katika jambo ambalo pengine wanataka kulifanyia kazi, wao watakuwa wanaingia katika notebook, wanafuatilia, wanaangalia, wakikutana nacho watakifanya, la hawajakutana nacho basi tutafute katika simu, pengine hakipo katika vile ambavyo tumekuwa tukiviweka hapo. Naamini hautaweza kupata shida na hautaweza kutaabika juu ya kile ambacho pengine uliwahi kukisikia alafu ukakisahau. Kwa naomba tuweze kuifanyia kazi kwa mustakbali kama huo. Lakini jambo lingine tena naweza kusisitiza tena kwa wale ambao wamekuwa wakitaka kufanyiwa dua hizi, wao wako bize sana, tunasema kwamba inapendeza sana wakafanya wao, lakini pia kama endapo watakuwa imewabana kabisa kabisa, wana sababu za msingi za kutoweza kufanya wao, basi tunaweza kuwafanyia sisi, lakini isiwe sasa ndio kila kitu unatutafuta sisi tukufanyie. Yani sio kwamba maadam tumesema tutakufanyia basi wewe ukapenda kila kitu tukufanyie, la, bali baadhi tu ya vitu. Lakini pia sisi tukikufanyia, basi ukifanyiwa kitu na mtu inapendeza sana. Katika dini yetu inasema yule mtu umlipe, yani unamlipa kama mshahara kwa kukufanyia hicho kitu. Lakini sisi binafsi yetu hatusemi tulipe. Sisi tunasema tukikufanyia jambo, we utatoa sadaka ya kile ambacho unaona wewe kitaweza kututosheleza sisi kwa kile ambacho tunakwenda kukufanyia. Yani hatututazama kwamba lazima utoe kiasi fulani, lazima utoe kiasi fulani. Sisi dua tutakufanyia vizuri kabisa isiyokuwa na mashaka yoyote, ila wewe sasa ukiona kwamba hawa mashekhe mimi nikiwapatia hichi kwangu mimi kitakuwa ni swadaka kwangu, basi itakuwa kheri. Lakini kikubwa zaidi ni kutimiza tu yale makusudio. Mathalan, kuna vipo vitu kama ubani, hivyo vitu lazima vitafutwe. Aidha kuna dua zingine zina aina fulani fulani ya ubani tofauti tofauti. Kuna ubani dhukura, kuna ubani kandar, kuna ubani jawi, Kuna ubani kama huku kwetu kuna ubani unaitwa ubani Maka. Kama ubani Maka huu mara nyingi ndio ule ule ubani ambao unajulikana kama ubani Kandar, lakini huku kwetu tuna majina mengi mengi, mwingine anaoita ubani Maka, mwingine anauita ubani Kandar, mwingine atauita ubani Big G, na kila mmoja anakuwa na jina lake kulingana na mazingira sehemu alipo. Lakini bani zimegawanyika, ziko bani nyingi sana, zinafika mpaka 16 mpaka 17. Kwa hiyo kuna aina fulani ya ubani, tuna dua yako tunaweza tukasema dua hii inatakiwa tusome ubani mashtaka, lakini dua hii unatakiwa upatikane ubani jawi. Lakini katika hizi bani zozote, aidha kuna dua zingine zinatakiwa zipate nafaka, mathalan kuna mahindi, kuna karanga, kuna mchele, kuna buni zile za kusagia kahawa na kuna vitu kama hivyo. Zipo baadhi ya dua zinatakiwa zifanyie kupatikana nafaka ndio iweze kutumika katika dua hizo. Lakini pia zipo dua zingine zinatakiwa zipatikane vitu kama mua. Mua kama mua unaojua wewe, yani mua unastahiki na unaingia katika utendaji wa dua. Kwa kifupi ni kwamba kila utendaji una vikorobwenzo vyake. Lakini hivi vikorobwenzo vinavyotakiwa, kwa nini vikorobwenzo? Baadhi ya watu wanaweza wakahoji, kwa hiyo ina maana Mungu hawezi kuikubali dua yangu mpaka niwe na mua? Mungu hawezi kukubali dua yangu mpaka niwe na ubani? Kwani Mungu hanisikilizi mimi? Nataka nikujibu kwamba kila kitu kina taratibu zake, ndugu yangu, kila kitu kina taratibu zake. Mfano, zipo dua ambazo wewe ukimwomba Mungu, Mungu hawezi kukupa hata kwa bahati mbaya, kwa sababu kuna aina ya baadhi ya maombi mengine Mungu hatoi kabisa, hakupi. Yaani utaomba utakavyoomba, Mungu hakupi. Mungu hakupi. Kulingana na nini? Kulingana na mazingira yako uliyojiwekea, kwamba wewe ulivyo, hata umuombe Mungu, Mungu hakupi. Wapo watu wanyanyue mikono miaka na miaka, Mungu hawapi. Sasa ili Mungu apate kukupa, unatakiwa ujihusishe na watu ambao Mungu wanamsiki, ambao Mungu anawasikiliza. Yani jikurubishe na viumbe ambao Mwenyezi Mungu anawasikiliza hao viumbe. Sasa mathalan katika hii dunia tunao viumbe takriban kama 360. Hawa ni viumbe ambao Allah amewaleta special na Mungu huwasikiliza kwa kila wanachomwambia hawa viumbe. Wakimwambia Mungu, ya Rabbi, hebu tufanyie kitu fulani, Mungu ni hapo hapo, kufumba na kufumbua kimekwisha fanyika. Lakini sio viumbe hawa, kuna maviumbe hawa, wapo viumbe wengine ni malaikatur rahman, ambao hawa wakimwambia tu Mwenyezi Mungu, Mungu hufanya kwa sababu wanamtii Mwenyezi Mungu. Anasema la yasuna Allah, malaika hawamuasi Mungu, wayafaluna ma yu'marun, na wanafanya katika yale ambayo Mwenyezi Mungu amewaamrisha, hawaendi kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hawa pia wakikuombea mambo yanakwenda sawa. Au hawa viumbe 360 wa siri hawa wakikuombea mambo yanakwenda sawa. Au maarwah, al-arwah wakikuombea basi haipindiki, lazima iende sawa. Sasa kitu kinachofanyika ni kwamba tunasema unapomuomba Mungu, wewe kama wewe, inawezekana wewe kama Mungu akusikilizi kwa sababu ya ubarazuli wako pengine na usumbufu wako wa kumsumbua Mungu na kuwatesa waja wake Mungu, au kunyanyasa baadhi ya watu, au kufanya baadhi ya mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayataki, pengine Mungu akashindwa kukukubalia. Lakini sasa ukawatumia viumbe wengine, yani wewe ukajikurubisha na hao viumbe. Sasa hao viumbe unajikurubisha nao vipi? Ndio pale tukasema kuna zipo dua baadhi unatakiwa utumie mua tu. Yaani ukiutumia ule mua katika kuisoma hiyo dua, kuna wapo viumbe wanaupenda mua wako huo, wanakuwa karibu na wewe kwa kuvutiwa na ule mua. Basi wakati wewe unaomba dua na wao huitikia aamini ya Rabbi, mjalie katika hilo analolitaka. Ndio utashangaa dua yako inakuwa makubuli kwa haraka sana, kwa sababu umeiomba dua kwa kutumia vikorobwenzo ambavyo wapo viumbe wanavipenda na wao wanakaribia kusogea katika sehemu husika kupitia kile kikorobwenzo chako. Lakini pia kuna wapo viumbe ambao wao automatically hupenda ubani, labda ubani kandar, na wewe una dua fulani unataka kuifanya, basi tumia dua hiyo kwa kutumia ubani kandar. Watakuja wale viumbe wanaopenda ukandar, alafu watakusapoti katika dua yako. Lakini pia katika dua yako pengine kuna viumbe wanapenda ubani dhukra, Kuna viumbe wanapenda ubani jawi, kuna viumbe wanapenda ubani mashtaka, kuna viumbe wanapenda ubani huu na ubani huu. Aidha, kuna baadhi ya vitu vikifanyika, kuna viumbe huhitaji nafaka tofauti tofauti kama mahindi, mchele, mtama, dengu, sijui na kadha wa kadha. Hao viumbe wanapenda vitu hivi. Lakini pia kuna viumbe wanapenda labda udi fulani fulani ambao ukiutumia udi huu basi itakuwa ni sahali kwako. Basi nakuomba ndugu yangu usipuuze, usichukue yale maneno ya kwamba haya ni mamoshi tu. Tusiombe dua kwa kutegemea moshi, tusijiegemeze kwenye moshi, tumtegemee Mungu. Utafeli na utachemka. Unapotaka kufanya dua lazima uwe una elimu ya dua, usikurupuke tu, utakuja kupata tabu. Utakuwa kila siku unamwomba Mungu vitu na haupati kwa sababu ya kukurupuka kwako. Omba msaada kwa baadhi ya viumbe waweze pia na wao kukusapoti katika dua yako, mambo yako yapate kwenda safi na salama insha Allah. Mpaka hapo naamini kwa maelezo hayo utakuwa umenielewa vizuri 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 na hautodharau tena mambo ya ubani, sijui nafaka, sijui kitu fulani na kitu fulani. Zipo dua zingine zinahitaji vichinjo kama mbuzi, kuna dua zingine zinahitaji vichinjo kama ng'ombe, kuna dua zingine zinahitaji vichinjo hata kuku. Zipo dua zinahitaji uchinje, ufanye kafara ya kuchinja kuku. Kwa hiyo usidharau dua hizi, ni vitu muhimu sana insha Allah biidhnillahi alkarim. Mwisho kabisa naomba nikuase wewe ambaye bado haujasubscribe katika chaneli yetu, insha Allah, hebu fanya jitihada uende ukabonyeze alama ya kusubscribe katika chaneli yetu, ili mradi upate kuwa wa mwanzo kabisa katika wenye kuzisikiliza darsa zetu hizi. Lakini pia na kuomba wewe ambaye utakuwa umesubscribe na kusikiliza darsa zetu, usiache kushare ili mradi na wenzako wakaziona darsa hizi. Utakuwa unapata thawabu na utazidi kupata kheri nyingi sana kwa kuwa share tu na wenzako wakapata kuona. Ni sawasawa na umesambaza darsa hizi. Inshallah utakuwa umewawezesha wenzako wajifunze, na wallahi utapata thawabu mara mbili. Thawabu za wewe kusikiliza sio mara mbili, mara tatu. Thawabu za kusikiliza, lakini pia thawabu za kuifanyia kazi ulichokisikiliza, lakini pia thawabu za kumgawia na mwenzako pia naye akaisikiliza na akaifanyia kazi. Kwa hiyo jitahidi kushare na wenzako wapate kuona. Lakini nje na hilo pia, ikiwezekana insha Allah kuweza kuyafanyia kazi haya ambayo tunayoyafunza kwa kiwango cha 100%. Lakini pia mwisho kabisa pia tunasema kwamba kwa wale ambao watakaokuwa wako tayari kutupatia vifaa kwa ajili ya kuendeleza kazi zetu hizi za video mbalimbali, tuko tayari kupokea vifaa hivyo, na tumetoa ofa tukasema yoyote ambaye atakayetuletea kifaa, mfano tunahitaji kama kamera, tunahitaji vitu kama laptop, tunahitaji vitu hata microphone na kadhalika, tunahitaji tuweze kupata japokuwa hata simu yenye uwezo wa kufanyia recorded. Kwa inshallah hivi vitu vikipatikana, basi huyu ambaye atakayekuwa amekamilisha hivi vitu sio alete vyote, bali kimoja tu, akiwa ataleta simu au akiwa ataleta kamera au akiwa ataleta laptop, basi vyovyote microphone za kurekodia, basi insha Allah sisi tumechukua jukumu la kutoa ofa ya kumfanyia huyu mtu dua. Siku nzima tutamfanyia dua, siku hiyo atatupa majina yake, lakini pia tutaweza kufunga swaumu ya siku nzima. Tutakaa na njaa kuanzia asubuhi mpaka usiku kwa lengo la kumbembeleza Mungu kwa kutumia njaa yetu, ili mradi Mwenyezi Mungu amfungulie huyu mtu mambo yake. Kwa hiyo atakayeweza kutimiza hayo na akayakamilisha, basi insha Allah nasi tutaweza kumkamilishia. Hii ni ofa kwetu sisi dhidi yake yeye insha Allah. Lakini pia naomba nitoe nambari ya simu. Hii namba ni kwa yoyote mwenye swali lolote, lakini pia kama unataka kutoa chochote katika haya ambayo tumeyasema, basi insha Allah utatumia namba zetu za simu hizi ambazo si zingine bali ni 0713. Naomba mzingatie, wapo watu katika comment wanatuomba namba, maanake hawa wanakuwa hawasikilizi vizuri video zetu. Namba zetu ni 0713 52 19 44. Narudia tena 0713 52 19 44. Lakini ikiwa uko nje ya nchi utaanza na plus 255 kisha utakuja 713 52 52 713 alafu 52 1944, yani 44. Namba hizi inshallah ukitutafuta utaweza kutupata kupitia namba hizi. Lakini pia tutoe wito kwa wale ambao ndio kwanza wameanza kusikiliza darasa zetu kwa sasa, pengine leo ndio darasa yako ya kwanza kutusikiliza au na darasa hii ya pili kutusikiliza, tunaomba tuseme kwamba chaneli yetu imekuwa ikifunza mafunzo mbalimbali ya tiba, maana yake tukiwa tunamaanisha dawa pamoja na dua. Kwa hiyo basi, kwa wewe ambaye umesikiliza kipindi chetu leo, pengine ulikuwa haujajua kwamba hii ni chaneli ya darasa la kila siku, tunaomba urejee mafunzo ya nyuma. Nenda mafunzo ya nyuma, tumefundisha vitu vingi sana katika tiba mbalimbali. Tumefundisha kama vile tiba ya magonjwa ya kisukari, tumefundisha tiba ya maradhi hata ya vidonda vya tumbo, tumefundisha tiba malaria sugu, ma UTI na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo insha Allah tunaomba unaposikiliza video hii, basi kumbuka kuna video nyingi ziko nyuma yetu, tunaomba uende ukazisikilize ili mradi uweze kujifunza mambo mengi ambayo yamekuwa yakikutatiza katika mwili wako na uweze kujisaidia mwenyewe katika mwili wako. Kufikia hapo niseme kwamba wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu insha Allah.